Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzipepesa kutafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kushare maoni yako mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi, namna tu ambavyo maboresho yameweza kufanyika ndani ya kikosi na nje, yani nazungumzia kwenye uongozi, umeweza kushuhudia wakiweza kufanya maboresho ambayo mnyama wekundu wa Msimbazi tayari yeye alikuwa ashaweza kuyafanya kitambo, na sasa maboresho hayo yameweza kuingia ndani ya kikosi cha Young African, na wiki hii wameweza kusign dili kubwa kabisa, dili lenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 41 ndani ya kikosi cha Young African, ikiwa tu ni mfumo wa mabadiliko kuelekea msimu ujao. Tutaweza kushuhudia thamani ya ligi kuu Tanzania bara ikiweza kupanda kwa sababu Azam TV ameamua kuweza kuja kuwekeza ndani ya ligi kuu Tanzania bara kupitia vilabu vyetu hivi vikubwa viwili ambavyo vinachukua mkwanja mrefu kuliko vilabu vingine. Sasa mfumo wa maboresho ndani ya kikosi cha Young African itawafanya kuwa moja kati ya timu kubwa kabisa barani Afrika. Kumbuka Young African pia na wao watashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, ikiwa tu wataweza kumaliza nafasi ya pili, na dalili zinaweza kuonesha kabisa wazi kwamba msimu ujao Young African itaweza kushiriki kwa sababu Azam FC matokeo yake yamekuwa kidogo ni hafifu katika michezo yake, kwa sababu hajaweza kufikisha zile point ambazo zitafanya aweze kumshusha katika nafasi ya pili Young African. Sasa unaambiwa kwamba klabu ya Yanga imeingia makubaliano na Azam TV yenye thamani ya shilingi bilioni 41 kwa miaka 10. Katika mwaka wa kwanza Yanga watapokea kiasi cha shilingi milioni 200 kwa kila mwezi, na mwaka unaofuata utaongezeka, itakuwa ni milioni 20 kwa kila mwezi mpaka miaka 10 itimie. Endapo Yanga watamaliza katika nafasi ya mbili za juu, hapa nazungumzia nafasi ya kwanza na ya pili kwenye ligi bila kutoka nje ya hizo nafasi, yani wakimaliza kuanzia nafasi ya kwanza na ya pili, lakini wakiwa nje nafasi ya tatu hawataweza kupata mkwanja huo. Lakini wakimaliza kwenye nafasi ya kwanza na ya pili, basi watapata bonus ya zaidi ya shilingi bilioni 3 na itakuwa inaongezeka kila msimu. Kwa hiyo unaweza kuwashuhudia kwamba ni mkwanja mrefu sana ambao Young African itapata endapo akiweza kufanikiwa kuweza kumaliza katika hizo nafasi ya kwanza na ya pili. Sasa unafahamu kuhusiana na Haji Sunday Manara na klabu yake, klabu ya Yanga, yani sio klabu yake ya Simba, klabu yake ya Yanga wamekuwa kama ni wapinzani fulani hivi ambao kila mmoja amekuwa akiweza kumzungumzia mwenzie, hususan Haji Sunday Manara anaposikia majambo kama haya ya Young African amekuwa akiweza kutia neno. Sasa Haji Sunday Manara ameweza kuwavaa Young African baada ya kuweza kupata mkwanja huo na kuweza kuwashushia walaka fulani hivi ambao mimi nimeweza kukusogezea hapa Winner Media kuhusiana na mkwanja huo ambao ameweza kupata. Nazungumzia mtu mzima Young African. Sasa Haji Sunday Manara yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika kuhusiana na mkwanja huo ambao wameweza kuupata ndugu zetu Young African. Akasema kwamba hii timu wana njaa na hizi pesa ni nyingi sana kwa timu hii kuweza kupata, kwa sababu ukiweza kutizama wachezaji wanalalamika kila siku kuhusiana na masuala ya pesa na mishahara yao, mpaka wengine wameamua kuweza kuvunja mikataba Na hizi pesa zote watazila zote. Kwa hiyo ningeomba viongozi muangalie timu za kuweza kuwapa hii pesa, kwa sababu ukiangalia pale Young African sio kwamba hawana pesa, bali tamaa za viongozi ndio zinaweza kuwaponza. Kwa hiyo akaweza kuainisha kwamba kuna watu waliovunja mikataba kama akina Carlinhos kwa sababu ya njaa ambayo iliyoko Young African. Kwa hiyo umeweza kuona Haji Sunday Manara bado anazidi kuvaa Young African licha ya kuweza kumfunga pale kwa Mkapa Julai 3, lakini bado amekuwa akiweza kupata ujasiri wa kuweza kuizungumzia Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.